Mwanangu kijua nakionaje mwanangu leo?
Mwanangu leo kijiwe kimenuna.
Mwanangu? Tena ukizingatia mwanangu hesabu yenyewe hapo sio shilingi 10,000. Na kijua jinsi ambavyo kilivyonuna baba. Mpaka uje upate hiyo shilingi 10,000 na kijio chenyewe sasa hivi bei yenyewe wawili buku. Jelo jelo mshikaki hapo mwanangu, mzele mwanzo mwisho. Najua jinsi linavyowaka. Aibu.
Sasa
Sikia mwanangu huyo mshikaji unamjua yule?
Mimi mshikaji simjui huyo.
Hebu bwana nenda kama.
Simjui kabisa huyo. Vipi baba? Oh. Ya tukuelewe hapa, tukuelewe naona umekuja kutupaki boda boda, sisi tukuelewe kabisa ndugu yangu. Vipi?
Unajua tungesalimiana kwanza tukazungumza mambo ya maana.
Sikia nikwambie, wewe usijifanye hapo unajua, sawa? Usifanye unajua, ni usifanye unajua jinjo. Wewe hapa bado mgeni unataka unaleta longolongo. Ushaelewa?
Unasikia?
Hapa sisi tuna sheria zetu hapa kijiweni.
Swala la Yaani unasikia? Swala la kuingia mgeni mimi ndio mwenye kuhusika hapa. Nenda kanitambue wewe hapa umeunganishwa na nani?
Kumbe tunataka kujua hivyo.
Umeingiaje hapa kijiweni hapa?
Si mambo ya kuzungumza tu. Mimi hapa nimekuja hapa mimi nimesajiliwa na mjumbe wa serikali za mitaa.
Sasa mjumbe wa serikali za mitaa ni nani na kati sisi hapa tuna uongozi wetu kama vile nani kituo cha bodaboda?
Sasa mimi sijui mimi
Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza. Mjumbe wa serikali za mitaa anahusika na huu mtaa au sio? Sisi hapa tunahusika na kituo chetu hiki cha bodaboda. Kwa hiyo sisi wewe hatukutambui.
Okay, kwani tatizo ni nini sasa?
Tatizo nataka sisi tukujue wewe umejisajili wapi?
Mimi nishawaambia nishajisajili kwa serikali za mitaa. Sasa nyinyi mnachotaka nini?
Dada tuondoke hapa.
Sikia nikwambie huyu ndo mwenyekiti wetu.
Sogea dada, tuenzetu, achana nao.
Hii ya bodaboda hapo.
Wewe sogea wapi hapo? Wewe twenzetu, achana nao.
Vijana
Nita mambo nani hapa, nende mzee.
Nini? Sikia nikwambie. Sawa.
Sisi hapa sasa
Tutakuletea sheria zako za ajabu.
Sasa tutaki hapa usiopakie.
Tunapoteza muda.
Wewe utachukua, wewe utaondokaje rafiki yangu, utapakiaje na kati sisi hapa sasa tukutambui? Wewe utapakiaje na kati sisi tukutambui?
Kwa hiyo wewe unataka nini sasa? Unataka kuchukua funguo ili kufanya nini?
Wewe unataka yako sisi tuko leo
Mimi naondoka. Kwani wewe umesikia na lala?
Ndio nenda.
Oya mwanangu sikiliza. Wewe kama vipi sikiliza. Wewe abiria panda pikipiki ile pale ile uondoke. Oya sikiliza basi. Ngoja. Ngoja. Tulia basi kwanza. Subiri basi kwa nikuelekeze basi. Mimi kufungua hapa na kupakia au si? Kupakia abiria wako ondoke na usirudi tena hapa.
Mimi hapa sirudi.
Sikiliza, wewe pakia abiria ondoka basi.
Sio usilete ubishi.
Kwa nini?
Mimi nikiamua kupaki hapa kule kule na paki kokote
Sasa wewe sikiliza, kama wewe unajifanya mtata, wewe sikiliza, kama unajifanya Nenda urudi.
ndio mimi mtata.
Pakia huyo hapo abiria, nenda urudi.
Narudi.
Nenda urudi.
Nenda moja kwa moja, hutaki kurudi tena hapa.
Maisha yangu mimi unataka kunipangia.
Mimi si nakwambia wewe nenda urudi.
Nenda zako huko.
Sawa, mimi zangu wewe nenda urudi.
Hamna yote atakayeniambia chochote hapa.
Haya, Wewe
Nenda sasa. Sawa.
Unajua hapa maskani tunaishi, je, tunaishi kizamani zamani, tunaishi kimajungu. Ni kama mgeni anajionea doni. Maana anajionea gango mtemi wa zamani yule pale. Maana yake nini? Sikaje juzi tu yule pale yule. Sio yeye ndo tumemkaribisha, mimi ndo mwanangu lakini analeta habari za ajabu. Alafu mimi sio kama yule namuogopa, mimi nakwambia ukweli.
Sina sikia na
Mimi nakwambia sio kama namuogopa yule. Naweza nikamtia mikofi yule, yule mimi mtu mwingine kabisa kwenye swala.
Unamweza jomba?
Yule bwege yule?
Unamweza?
Yule? Si ananiona hapa, si anasikia mkola wangu mimi.
Wewe unamweza? Unamweza? Nyanyuka nenda kamfuate.
Mwanangu.
Wewe nenda tukushike.
Mwanangu. Mwanangu. Asinishike mtu.
Akukuzuie
Asinishike mtu. Mimi nikianzisha timbuli langu hakuna mtu asiyelijua.
Fuate.
Unaelewa?
Wewe nenda kule.
Huyo cheka mwenyewe nishamtia mimi ambakati kalala.
Sawa, unaweza.
Sasa subirini Sasa ili hapa naliwasha mwenyewe, nalizima mwenyewe.
Unamweza?
Sasa mfuate.
Hatukuzuii lakini hatukuzuii. Mimi hili naliwasha mwenyewe afu nalizima mwenyewe.
Hatukuzuii lakini.
Nenda. Mimi ndo nawaambia. Hapo msione mwembamba wa reli huu hapa.
Vipi?
Kuhusu nini bwana wewe unaona unazingua mwanangu wewe, mimi niko nakuamini.
Au. Sasa sikuelewelewi.
Sio kama unielewi. Hivi haya masuala yataisha lini haya? Unaona bwana, sikiliza ujue. Hii maskani kwa watu wenye ndevu tunaonekana si wanawake, wasiokuwa na ndevu tunaonekana wanaume.
Sasa una maana gani kuzungumza?
Sio una maana gani kwa hutaki kuongea, wewe umekaribishwa tu hapa kwenye dambo wewe.
Mwambie.
Umeelewa?
Hapo mlembo tu.
Hivi umekunywa chai kweli?
Sio umekunywa chai hapo, wengine sisi tunakuaga wakorofi.
Ah.
Sema ngoja nikwambie mwanangu.
Eh.
Elewa. Mimi kutoka mkoa gani?
Hayo maswali ya kuulizana ya gani?
Ah, jibu swali baba.
Wewe umeulizwa swali.
Ah, umeulizwa swali.
Si ujibu.
Jibu swali.
Wewe umetoka mkoa gani?
Gongo la Mboto.
Sasa kuna mkoa unaitwa Gongo la Mboto.
Mkoa unaitwa Gongo la Mboto jamani mwali.
Dala la ukweli wewe msambi. Ila baridi.
Katukia wapi?
Sikia mwanangu. Mimi nakwambia. Oya kichwa. Bibie, kile kule cha mzee wa Yanga kule.
Twende.
Napenda Yanga mtoto wa Jangwani.
Express haraka tu.
Wewe express ya nini wewe ziba mdomo.
Wewe hapa uvuki hapa.
Ngojeni.
Twende dada.
Sasa mimi
Ona wewe mimi na element. Ona.
nakupa promotion bure.
Tulia bwana, mimi na element dada.
Mimi bure.
Ngoja bwana, ngoja wewe bure bure nani? Dada ona
Hapa ulipi nauli.
Helmet tunafanya kazi.
Nyama nyama zipo.
Ah.
Mwanangu wewe, oya. Baba, mimi nakwambia ukweli kabla hujaondoka.
Kwenye helmet.
Kwanza hapa hakuna dereva anaendesha vizuri kama wewe. Uongo kweli? Nipe gwala. Ila kama mdogo. Unaona bwana? Funua kitu, funua kitu.
Washa.
Hapa hamna kitu, funua kule. Mdogo katika watu ambao wanaongoza kupata ajali, kuangusha abiria. Namba moja. Kwa hiyo jiangalie vizuri sana. Utakuja kuumia muda si mrefu. Ila sio poa mwana.
Na hapa kijiweni mimi napiga hela.
Wewe bwana unapiga hela nini unapiga hela nini wewe utapiga hela?
Hela nini unanuka tunguli wewe? Wewe unanuka tunguli unapiga hela hela zinapiga.
Hizo sio chuki mwanangu.
Wewe mjomba wewe basi.
Huo ujinga tukamie nywele hizo.
Washa pikipiki uende, washa pikipiki uende bwana.
Alafu mimi nawaambia hivi, likiwaka lile pale. Mimi napanga mafungu kutoka hapa mpaka nyumbani likiwaka lile.
Washa pikipiki uende, washa uende, washa uende.
Apiga wapi? Apige honi yule. Yule. Baba piga honi.
Dada, ajali hujaanza kuiona kwanzia hapo dadangu.
Kitu cha mkorosho hicho. We dada hujawahi kuona ajali imeanzia hapo hapo. Kwanza pikipiki haiwaki huyo. Ya kwanza kiki hiyo. Ya pili kiki. Ya tatu kiki. Haya. Sikiza kitu kinaita huko. Mama yangu. Ah.
Pia hivi huku hivi.
We dada wewe.
Dada.
Dada yule.
Umefika vipi?
Wewe shuka kwanza nikwambie.
Unajua usinitanie. Hatujaagana kuja hapa, sawa? Nimekwambia unipeleke wapi afu umenileta hapa.
Sikia, kwani wewe wasiwasi wako nini? Mbona kawa dogo kama hilo?
Wasiwasi wangu nifike sehemu ambayo naitaka.
Hivi unajua unaweza ukapata bahati wewe bila mwenyewe kujitambua.
Bahati gani?
Wewe tulia kidogo. Wala usipaniki wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitakupeleka mpaka nyumbani na natoka hapa na kupeleka kokote unapotaka.
Kilichokufanya
Sababu usafiri kama huu nao wewe una usafiri gani?
kwani kilichokuleta wewe humu kitu gani wakati mimi nimekwambia unipeleke sehemu nyingine jamani?
Anyway,
Weka kama unakuwa sio mstaarabu.
kila wala usijali, njoo. Ni vitu kama mimi nafanya biashara za madira, unaona kuna vile vifuu vya nini, kuna hereni za vifuu, kuna hereni za mifupa, wewe unazijua?
Nazijua.
Okay, na madira na viatu fulani hivi ambavyo ni fashion ambayo viko sasa hivi madukani. Sasa mimi hivi viatu vinatoka mbali na ndugu yangu mimi ndo anaua ananiletea na mimi nauza. Mimi nauza kwa reja reja. Sasa nimekuona wewe kutokana na urembo wako, afu tuweze kubaliana bei.
Unanipa bure?
Ah, tutajua, wewe usijali. Kwanza uchague kama uko fresh tutajua
Okay, kwa sababu huko ninapoenda kuna yani nataka nifike haraka sana. Kwa hiyo naenda huku. Naomba unionyeshe haraka haraka, yani nisichelewe, hata dakika 5 zisifike.
Ah, usijali. Dakika 5 nyingi, sekunde 3.
Tumeelewana?
Mwanangu ule boy mwanangu, mimi hata sielewi mwanangu mademu anapata wapi mwanangu.
Boy yule rasta.
Sio rasta bwana, boy rafiki yake rasta. Kuna mshikaji mmoja agana na rasta hivi mwanzo mwisho yani.
Ah, yule nishamjua Tede pa boda boda. Ndio yule namjua yule.
Huyo boda boda mwanangu. Anapataga mademu mpaka mimi mwenyewe najiuliza mwanangu. Mimi mwenyewe white afu mademu kama wale mimi siwapati na mpaka najiuliza mwanangu mademu yeye anapata wapi?
Wewe huwezi kupenda kwa sababu wewe nyota yako haifanani na mademu.
Sielewi yani demu.
Wewe nyota yako ya ulinzi, yani nyota ya mbwa.
Ushaelewa ndio maana unakesha sana usiku.
Kwa
Ushaelewa mwana, wewe unashindwa kujielewa.
mwanangu mimi mlinzi au
Ila sasa wale madereva bodaboda wanakuwa na siri nyingi.
kwa mimi mlinzi mwanangu.
Sio mlinzi.
Yaani umenichoka ndugu yangu.
Wanapendwa wale madereva bodaboda kwa sababu mademu wenyewe pia wanatakaga kitonga. Ushaelewa? Kwa sababu akishajua demu mimi huyu dereva bodaboda ana siri yangu, bora na yeye amlainishe ili madi aende sawa, kwa hiyo naye anampa.
Sawa. Ila mwanangu umeshanichoka mwanangu. Mimi unaniita mimi na nyota ulinzi. Kwa mimi mlinzi sasa.
Ndio hivyo.
Mwanangu mimi nilivyo hivi mimi niwe mlinzi mwanangu.
Ndio hivyo mimi ninavyokuambia.
Sema mimi domo tu zege tu, yaani kutongoza ile kwangu mimi nakuaga tabu kutongoza demu yani.
Huyo boy mimi namjua. Boy mimi namjua, boy mimi namjua.
Ndio hicho tu. Lakini sio kwamba rangi, lakini issue ni hivi kwamba yule mshikaji ana mademu wakali sana, afu mimi sielewi anapata pata vipi, afu ana mademu kibao yani. Afu jamaa anacheza na simu tu mwanangu. Hata simu yenyewe anacheza
Utamweza huyo mambo yake ya WhatsApp huyu bwana.
Oya baba, WhatsApp imekuvuruga wewe.
Bisho mzee wa WhatsApp bwana.
Imekuvuruga WhatsApp.
Huyu jamaa sikia kwambia kitu kimoja.
Mwanangu ule vipi?
Sio vipi? Huyu jamaa hapa mdote kakaa pia anachati WhatsApp. Wewe magrupu atakusaidia nini kwenye maisha?
Sasa mwanangu yani mimi nimekaa nalopoka hapa sijaona hata kusupport hata mwa kumbe jamaa hata sio.
Yeah. Hapo wewe wakati ndio wanafiki hao.
Usikute watu kama wale pale ndio wanapeleka maneno wale.
Wakati tunazungumzia masuala ya mademu, yeye mwenyewe anaanzisha magrupu kwa sababu ya mademu. Mjoko la madereva boda boda wana boda boda yao kwa sababu ya mademu. Ule pale anaisha magrupu hapo anaweka mademu wakali, anaweka mademu wakali maana ndio humo muona wanawapata.
Sasa mwanangu ule pale sana peleka maneno kwa mshikaji. Sasa mwanangu ule hawezi kupeleka maneno kwa mshikaji mwanangu.
Huyo Lasa unamzungumzia kwenye magrupu yake yupo.
Ah?
Eh.
Du! Eh bwana mwanangu usha kwa msala.
Mimi sinaangalia. Mimi mke wangu siku nimeona kwenye grupu nikamwambia masuala ya grupu magrupu sitaki.
Huyu mwanangu usha kwa msala kama yule pale kama yule mshikaji namzungumzia na yule marafiki na wanachati wote WhatsApp.
Atachangia nini yule mwenyewe?
Ah mwanangu msala mwanangu msala.
Zai. Yaani wewe mimi hapa mtaani siwezi kufananisha na mtu yoyote yule. Kwa uzuri wako jinsi ulivyo na ukarimu wako. Na ndio maana siku zote ujue ndege huwa anatua katika mti ambao anaupenda. Na mimi ndio maana niliamua kufanya hivyo. Lakini yote hayo kwa hiyo mimi ulionieleza sijui unataka hichi. Mimi nitafanya tu, ni kwa sababu kuna mambo kidogo mimi yamenibana bana, lakini mimi mwenyewe nitafanya tu hivyo yani, wewe usijali wala nini. Sawa?
Na kwa nini umenifishia nje? Kwani tusiingie ndani?
Ah. Ndani tutaingia, kwani wewe una wasiwasi gani? Si wewe unafikiri kwani kuna tatizo gani? Ndani tunaenda. Wewe unafikiri kwani ndani kuna tukikaa ndani hata tukikaa hapa kuna nini? Si kama hivi uko karibu na mti kama hivi unapata upepo mzuri na nini. Unafikiri hata ukikaa ndani haitasaidia chochote?
Lakini bibi uliniahidi simu, shoga yangu Aisha ananiuliza kila siku kwa sababu nataka nijiunge nini ile?
Google
Nini? Ile ya
au Facebook. Nini?
WhatsApp.
WhatsApp.
Ndo nimekuja kuchukua.
Sasa sikia, wewe simu usijali, wala simu sio swala la kusema eti kwamba ndo ifanye kwamba sisi labda hatuna mawasiliano. Hiyo jambo la kawaida sana, simu tu. Mimi natumia vitu vingi na vitu vikubwa nje ya simu. Wewe pikipiki mimi namiliki ni milioni ngapi? Milioni karibu milioni 2. Umeona, nje ya kuwa na simu kama sijui shilingi 20,000 30,000. Wewe usijali, ni swala dogo tu. Kuna safari ya kwenda Morogoro, utaweza kwenda kuanzia Jumatatu.
Lakini mimi na dela.
Dela usijali, madela mbona yanauzwa tu bei rahisi na mimi mwenyewe. Yaani wewe mambo ya dela ndio unakuja kuzungumza.
Zai!
Wewe. Zai. Boy.
Nyie mmechanganyikiwa au mwenda
Wasi boy.
Yaani boy wewe.
wazimu nyinyi?
Boy.
Zai, we Zai, Zai, Zai.
Sasa wewe.
Nyie mnafanya nini sasa wewe?
Mwangalie kaniki.
Afu Zai namwambia babako wewe.
Oya. Bedela kama sanda.
Ndio.
Mpumbavu wewe. Na ukimbia hivyo hivyo.
Mwangalie. Bwana Zai namjua yule.
Boy kiboko.
Mimi naongea nyinyi wapumbavu.
Boy, umetoka maskani boy.
Yaani katika mtaa huu nyinyi wajinga.
Boy umetoka maskani.
Yaani hivi nyie mna akili
Nishike mimi anaita mjinga.
Umekuja kwa wanafunzi.
timamu?
Nishike, nishike nitampiga, nishike, nishike.
Wachana naye, wachana naye.
Alafu nitakuja kukuzingua. Nyie mna akili timamu?
Nini unipigia nini nini?
Mimi naongea huyu, mimi naongea na mpenzi wangu afanye anakuja kumponda hivi.
Mpenzi wako, mtoto wa mjumbe.
Mtoto wa mjumbe mpenzi wake. Wewe babake unamjua sio zake.
Wewe babako utamweza boy? Boy.
Kwani mjumbe ana nini?
Yaani kama shughuli umeitafuta sasa kwenu umekamatanga.
Roboti au?
Haki ya Mungu.
Roboti au?
Na mimi nakwambia taarifa lazima nimfikishie.
Roboti.
Ngoka.
Mfikishie.
Mapigo ya mbio nenda moyo nikuulize.
Nenda sasa hivi.
Mapigo ya mbio nenda moyo.
Mimi naona nyie mnaona wapumbavu tu mna
Wewe unamsababisha mpaka rafiki yangu anataka kuzimia.
Wewe boy, wewe boy, wewe sio mtu mzuri.
Wewe.
Wateja wote umewachukua wewe unawapeleka nyumbani kwako hadi Zai mtoto wa
Mjumbe.
sikia nyinyi wajinga.
Yaani wewe wenzio wanaenda kuloga vitu vingine, wewe unaenda kuloga vitu hivi unashindana navyo.
Ngoka twende. Ngoka twende.
Boy mbaya.
Ngoka.
Boy.
Wewe boy mimi nasema boy sikubali.
Lazima tumfikishie habari.
Ngoka mwache.
Nakwambia boy bwana, boy. Sikubali.
Kinachokusababisha wewe ni umbea.
Umbea?
Sababu tushaambiana.
Umbea. Umbea ulizwi, umbea zote ulizwi.
Ni umbea, sababu tushaambiana.
Unasemaje? Ah, hatujaambiana kitu hapa.
Tunachotoka huko tuje kumwambia huyu bwana.
Nini?
Sasa tumwamshe humu ndani.
Namwambia ndio, mimi naniuma. Nenda kamwamshe, nenda.
Tumwamshe tumwambie. Wewe Ngwandu wewe. Ngwandu. Ah, njoo bwana, kuna vita imetokea huku bwana.
Wewe mwite mheshimiwa mjumbe.
Ah, kuna tatizo kubwa njoo. Ah, yaani nilichokiona huko siamini macho yangu. Huyu Zai. Zai si bwanao?
Zai kafanyaje?
Kafanyaje?
We, Zai kafanyaje? Huku.
Hebu njoo.
Huku, eh.
Njoo kwanza. Maana mimi kama ni mjumbe lazima tuweke sawa mambo.
Kwanza sasa hizi mheshimiwa mjumbe.
Na nyinyi nzuri nzuri.
Ni kweli.
Na nyinyi muje na jambo la maana. So sipendi. Haya problem.
Hili la maana kabisa. Unamjua bwana mmoja anaitwa Boy?
Sana tu.
Boy.
Sana tu.
Sasa nimemkuta kwenye kidimbwi pale kifereji pale. Yupo na Zai. Kamkamata na kwambia anamnyonya macho. Macho.
Sasa mbona unanitolea mfano kwa mimi ndio gani vipi?
Ah, wewe sasa umefanana na mwanao.
Wewe ongea sana, nitolea mfano nikumbatia mimi Ebo?
Bwana mjumbe huyu muongo huyu. Muongo huyu.
Mfano gani unakumbatiana
Wewe unageuka.
Sikiliza, subiri. Bwana mjumbe, mimi ndio nakwambia ukweli.
wewe?
Sawa. Mimi nimemkuta. Wakati tunatoka huko kulamiwa huko bondeni huko.
Oh.
Tumemkuta Zai, yule Zai yule na yule boy yule. Aya Mungu boy yako. Anambia mimi nakupenda, na vunja vunja vidole, mimi nakupenda. Mimi nikamwambia mimi hapa mimi kazimia mjumbe.
Na mimi nashangaa hadi ya mwisho anamwahidi eti nitakununulia sanda.
Ndio ni muongo. So sanda amesema eti mimi nitakujengea nyumba, babako kijumba chake kimepinda eti.
Mwaiti.
Mjumbe si matusi hayo.
Hapo alichozidisha uondo eti anataka kumnunulia sanda mwanao kafa.
Ah, muongo afu wewe bwana wewe.
Kwa hiyo Zai amefanya vitendo hivyo na bwana Boy. Na nyinyi kama mashahidi mmeona.
Boy yule yule. Ndio.
Tumeona.
Zai!
Afu mimi nikazimia mimi.
Ngoja kwanza Zai.
Aje.
Yupo kanisa yenyewe.
Zai!
Sasa umbea wenyewe wewe.
Njoo.
Umbea alipo. Ila tunafikisha.
Nilijua yupo nilipokuja kusema.
Fanya haraka njoo.
Hataki wewe, mimi nachana.
Weka vyombo vyako njoo mwana.
Unaitwa na babako njoo.
Weka vyombo njoo hapa.
Njoo mama. Ndio huyo.
Huyo.
Sipendi pumbavu bwana. Kumsaidia kote niletea matatizo kweli Zai kabisa, mmemfumania kabisa kwenye miwa.
Mwambie.
Kamkumbatia.
Hebu njoo.
Mpisha. Njoo, njoo.
Haya ilikuwaje? Nimepata habari zako hapa kwamba nani huyu bwana mdogo mwehu yule Boy
Boy huyo, boy.
Boy.
umefumaniwa kwenye miwa.
Boy huyu.
Hebu niambie. Mbona nizalilisha mwanangu? Uzuri wote mwanangu na menemeta ukafumaniwa kwenye miwa.
Eti tunavyopendezana.
Wewe nani?
Sio kweli baba. Huyu ndo alikuwa anamtaka akasema kama nitamkatalia ataenda kunisema kwa baba, ndio hivi kaja kunisingizia.
Ah! Tumesimama. Ah!
Sijakuwa na boy.
Mheshimiwa mjumbe unamwamini huyu?
Watu wazima tunaumbuka. Wewe si tunakusingizia? Mama yangu.
Ah, kumbe na nyinyi na mmo mnamtaka huyu.
Atakiwe na nani? Mimi nimekuvuma kabisa, umekumbatiwa na busiwa busiwa.
Sasa kwa mimi
Na boy.
kweli mbea hana thamani nimeamini. Mie tena.
Mwanangu. Maisha gani unanizalilisha kwenye miwa kama nguruwe mwanangu? Eh? Mimi ninapokupenda mwanangu utulie upate mume wa nguvu. Leo ule bwegi ule anakufikirisha kwenye miwa kama nguruwe. What is this mwanangu?
Huyu
Kweli aibu.
Aibu hii.
Mtoto wa kiongozi kijijini.
boy huyu boy kweli what is this? Mimi nimekuja kukuletea mashtaka.
Sasa naomba hivi, nyie nendeni.
Tuondoke tena.
Mniachie mimi mjumbe kama mjumbe nitamaliza ninavyojua. Nyie nendeni.
Kweli mbea hana thamani.
Naomba nyie nendeni.
Sasa siku itakapokukuta ndo utajua.
Ehe. Kama ni umbea au kama ni kweli nitajua mimi.
Na utakuja hapa utauliza, "Oh, vijana wangu wapo wapi?" Tutakwambia hatujui.
Amuulize nani?
Twende, umeambiwa twende.
Nani amuulize?
Nimekwambia usisome.
Mbona unakuwa na watu wajinga kama hawa mwanangu?
Yule ningemkuta gesi nisingekuja kusema sababu kakaa sehemu ya samaki hasa kwenye miwa.
Baba sio yule pale yule unayemuona yule, nimekutana naye jana, ananiambia mimi nakutaka na kama utanikatalia mimi nitaenda kukusema kwa mjumbe, unatembea sijui na nani, wanamsema mimi hata simjui.
Kweli haya maisha kweli? Mbona jikanyaga kanyaga una mazoea? Hebu niambie ukweli. Mimi ndo msuluhishi wa kila kitu. Sawa? Sitaki aibu ndani ya nyumba. Kama boy ni bwana wako basi mimi nijue boy ni bwana wako, nijue nifanye nini. Sasa boy yule mtu wangu wa karibu sana. Namsaidia mengi sana. Hebu niambie ukweli. Titi for tati, sema ukweli.
Baba kweli.
Baba kweli. Kumbe kweli eh? Hey. Ya Mungu.
Aliniambia tu atanunulia simu hizi za nini hizi.
Simu sataki. Ndo maisha, simu ndo maisha eh? Unajua kama nami ni waongo. Basi okay, nini? Kafanya shughuli zako, niachie mimi. Kafanya shughuli zako. Jamani.
Huyu boy kumsaidia kote kule, kumbe na bwana ananitendea mambo ya ajabu ajabu ndani ya nyumba yangu. Sasa kama yeye boy atakuwa boy mfagia viwanja. Hanijui vizuri. Sasa atakuwa boy mfagia viwanja boy huyu. Hanijui vizuri. Sasa yeye kama boy atakuwa boy mfagia viwanja. Namuongezea na jina lingine sasa. Atakuwa boy mfagia viwanja. Dai, pika mwanangu tule, no problem. Sasa yeye kama boy atakuwa boy mfagia.
Nafika kwa msonga songa. Shingapi nauli nitakuwa?
Pale kwa songa songa hadi 2000 twende.
We kaka, mbona hela kubwa?
Okay, 1500 twende. Twende dada.
Mimi na buku. Na 1000 ndio. Hapo karibu hapo nipeleke kwa 2000 kakaangu.
Okay. Ah, unajua mafuta nayo tunanunua dada yangu.
Usinifanyie hivyo kaka, usinifanyie hivyo. Kwa msonga songa 2000.
Haya basi. Haya twende. Anakuja na abiria hapa. Nije paka nyumbani hapo kuna nini? Haya nakuja basi, nisubiri sasa hivi usiondoke. Nakuja dakika moja hii.
Unasemaje?
Nimepigiwa simu hapo nyumbani kuna tatizo nakuja. Nisubiri dakika tano, dakika 5 tunashuka. Hebu shuka kidogo. Kuna kitu nataka nikwambie kwa sababu kuna tatizo ambalo limetokea.
Hata mimi tatizo linanisumbua.
Nisamee kwa sababu hii imetokea kama emergency. Kwa hiyo kwa kuwa sina jinsi na wewe ni binadamu unatakiwa unisikilize vile vile hata mimi. Japo nitakuwa nina makosa vile vile. Nisamee kwa hilo. Najua una safari na unaelekea mbali, lakini naomba nisubiri kidogo.
Na uko ndani utakaa kwa muda gani?
Sky, kuna baadhi tu ya vitu fulani hapa na nani mara moja.
Basi fanya haraka uniwaishe, mimi kule nasubiriwa kakaangu.
Ah, sawa. Lakini unaonaje kama ungekaa hata dakika moja mbili na wewe hapo ndani? Usikae nje kama hivi, alafu hapo watu waruhusu kusimama simama. Dakika moja tu. Mjomba. Mimi nimeleta shemeji bana nyumbani.
Mm.
Hey.
Unajua bwana, zamani kulikuwa kuna kauli, kuna mjomba mjombeni, mjomba mkea komba. Oh, shemeji kuzima taa. Ila ninachokishangaa mimi, sijawahi kuona mwanamke mwenye akili zake timamu, si ndio? Akaumbika na Mwenyezi Mungu na Mola, inshallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwanamke yote mwenye akili timamu aliyetoka kufanya jambo sehemu moja akaenda sehemu nyingine hawezi kugeuza nguo kama hivi. Ina maana kuna jambo.
Ina maana mimi ubaya wangu kuja, inaonekana labda mimi ndo ni mbaya labda kumleta shemeji nyumbani kwa sababu mimi ndo kazi zangu.
Na we mpumbavu wewe, haujaona pikipiki zote, umeona pikipiki ya huyu bwege mwenzio, si ndio maana yake?
Nilikuwa
Kelele wewe, takutia mikono na nipiga kofi langu moja, alama ya vidole 10.
Inaitwa mibambiko.
Mjomba sikia.
Mshenzi wewe, mwana Isaya, mwana Aluta, mpalamia ukuta. Wewe kama pikipiki yako inawaka, tafuta poli ukajisaidie baba. Basi la wapi mimi ushai kuna nabudi mimi au nini?
Sasa na maana maneno yote ni kwa sababu ya mimi
Nasi uondoke na bodaboda yako.
Na wewe uondoke na bodaboda lako, ushaambiwa na mwanamke kama mimi nishafanya.
mimi kuondoka. Sikia mkubwa, nikwambie kitu kimoja.
Ameshikwa na kigugumizi.
Unajua mimi paka nimefika hapa na hii pikipiki, yani nimepata balaa huko njiani kumleta huyu.
Samahani mwanamke, hili wigi nywele zako.
Wiki baby.
Sawa. Tukaongee vizuri. Njoo, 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 njoo. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unachukuliaje mimi? Kwa sababu navaa eleni, ukaniona mimi mtoto wa kike, si ndio? Sasa haya hapa ya, mimi najua kuvaa.
Sikiliza mme wangu.
Alafu mimi natongozwa na wanawake kila siku.
Mme wangu, subiri basi na mimi niongee kidogo.
Angalia sura wewe, mimi nina mvuto wangu. Umenielewa Kiswahili? Acha. Umenielewa? Kwa hiyo usione mimi mtu mpumbavu au mimi mjinga mjinga wewe. Kuja na mtu nguo imegeuzwa.
Nilipitia pale kwenye banda la nguo katika kubadilisha badilisha ndo nikasahau nikageuza, na yeye bodaboda huyu anapita nikabidi nipande.
Banda la nguo.
Ndio.
Sasa kwa taarifa yako, nakwambia kitu kimoja, mimi nimeokoka. Mimi niko na Yesu, sidanganyiki ngo. Sasa fanya hivi, chukua ile bodaboda uondoke nayo.
Na mimi nimesema hizi rasta unyoe. Ndio nishakwambia.
Bwana mdogo una matatizo. Tena matatizo makubwa sana. Tena ujiangalie ndugu yangu.
Mimi mjumbe sina matatizo yoyote. Yaani mimi ninavyojiona sina matatizo kwa sababu na maisha yangu mazuri, naishi vizuri, sina matatizo yoyote.
Ungekuwa huna matatizo watu wangelalamika juu yako?
Watu wanalalamika kuhusu nini?
Wewe hujui?
Mimi naona naishi vizuri tu na watu mtaani, lakini mimi sioni kama kuna tatizo wala malalamiko yoyote.
Sawa, unaishi vizuri eh? Unaishi vizuri na watu mitaani, huna matatizo yote, ndio maana yake. Sasa siku ya siku utapokwenda jela, kifungo cha maisha, ndio utajua yes, mimi kweli nina matatizo.
Ina maana mjumbe, mpaka tumefikia mambo ya kwenda jela vipi bana?
Ndio maana yake, kwa matatizo uliokuwa nayo lazima uende jela. Na una kesi kubwa sana tofauti tofauti. Sasa unajifanya kwamba huna matatizo. Sasa jifanya wewe huna matatizo.
Haya, kesi gani mimi ndio?
Sawa, jifanye wewe huna matatizo.
Okay, mfano basi nionyeshe hiyo kesi kwamba niambie hiyo kesi mimi niliokuwa nayo mimi sasa. Kesi gani ambayo ni?
Hujamkamata mwanafunzi kinguvu? Hujamkamata mwanafunzi kinguvu? Ngoja kwanza, no, tusibishane nipo.
Ngoja, ongea basi taratibu bana. Sikia mjumbe.
No, si mimi ni mjumbe.
Watu watasikia bana.
Watasikia wewe unabisha huna matatizo.
Basi.
Wewe unabisha una matatizo.
Sikiza nikwambie mjumbe.
Hujambaka mwanafunzi?
Mimi sio kama nimembaka kwamba lakini usiongee basi sana. Mimi najua tutanani. Mimi nisaidie mimi mdogo wako. Nisaidie.
Nikusaidieje? Wewe nikusaidieje?
Sasa sikia. Mimi hapa sina kitu. Lakini naomba kidogo nikupooze kwanza alafu tutaonana baadaye.
Ndugu yangu utaozea jela. Maisha mazuri sana, mtu unakula ubwabwa na maharage hapa duniani la duniani sometimes utafia jela ndugu yangu. Usiku hujui, mchana hujui. Na kazi ngumu ndani ya jela.
Mjumbe, mimi nimeshakuelewa basi tumalize.
Umalize vipi?
Wewe
Hatoa kinagoba usinifichie.
tuonane baadaye jioni. Nikienda hivi baadaye.
Hakuna, ngoja kwanza wewe, tuonane jioni kitu gani? Hii bwana ni hela ya vocha tu, sawa?
Sasa ndio hiyo, weka vocha tuonane baadaye basi.
Ehe. Nisikize kwa makini, hii ni hela ya vocha.
Nakusikiliza sana mjumbe.
Lakini ujue kwamba kesi yako ni ngumu sana. Kesi yako bwana mdogo, ukienda jela ukirudi wewe utakuwa mtu mzima tena mvi tele na maisha magumu.
Sasa unanitisha bana hivi.
Utakuwa na mipea wewe mwili mzima. Nasema vipi aka kahela ka vocha? Naomba unitalishie fungu langu. Mimi nitakutetea. Unitalishie fungu la kutosha kabisa. Mimi nitakutetea bwana mdogo.
Basi mimi nimekuelewa. Naomba basi usimwambie mtu mwingine.
Mnielewa eh?
Yaani hiyo siri ni kwamba mimi na wewe. Ila ukimwambia mtu mwingine mimi nimeumia, lakini wewe tulia.
Haina tatizo sawa, lakini ndio hivyo ujue kabisa.
Mimi nitakuona basi baadaye jioni. Mimi
Utafia jela kule jela kuna huwezi kuona usiku, huwezi kuona mchana, huu usiku huu.
basi tuongee sana.
Utapata wewe bado kijana mdogo ndugu yangu.
Mimi nimeshaelewa.
Ndio nakwambia hii ni hela ya vocha.
Haya mjumbe, nashukuru.
Shauri lako wewe nengeneka na maisha. Eti mimi sina makosa, una makosa eh? Maisha magumu. Ubwabwa mtamu na maharage. Bwana bado kijana mdogo tu utakwenda jela ukafia jela. Utafungwa kama busea. Mweu. Vijana siku hizi bwana sio na mambo gani. Washaanza baadaye kidogo basi wanabaka mpaka kuku, wanabaka mpaka wanafunzi. Maana yake nini? Mtoto ana hatari. Siponi ujana wetu hatukuwa hivyo.
Wewe bwana, ndo kama nilivyokuambia. Ushaelewa? Kwa tunaenda kila kitu kinaenda mbele, kinarudi nyuma. Kwa sasa hivi hakuna mtu asiyejua wewe unafanya nini. Alafu kingine wewe kuna watu wanaitwa killing me soft.
Au softly, yani wewe unaua huku unatabasamu. Ndio tatizo kubwa kubwa nalo wewe.
Hilo linafahamika. Alafu wewe kingine ujue wewe tatizo lako moja tu. Unakunywa pombe kabla ya kazi.
Ah, bwana wewe.
Na swala, ngoja sikiza nikwambie kitu kimoja. Unajua,
Hiyo pombe hiyo unatoka jasho na maana tayari ushafanya kazi.
sikia nikwambie kitu kimoja. Vitu vingine unaongea broken.
Nani? Wapi?
Unajua maneno unayozungumza wewe saa nyingine anaweza
Mimi namjua Blocken mimi, namjua Blocken. Anakaa wapi? Anakaa wapi Blocken?
Wewe unamjua anapotoka. Nasema hivi, nisikilize kwa makini. Vitu vingine lazima kwanza uwe unafikiria. Yaani sio tu unakurupuka na kwanza. Unajua mimi kuna kipindi umenilostisha sana pale nani kijiweni pale boda kijiweni cha boda boda.
Hapo mimi nishakwambia unapozungumza na mimi usiongee kizungu. Mimi najua kizungu nilipokiacha wapi.
Sikiliza.
Natoka Bagamoyo nimekiacha kule. Kwa hiyo unapoongea na mimi, wewe ongea tu Kiswahili.
Sikiza nikwambie, hichi Kiswahili hichi ni kizungu cha Kiswahili. Sio kama nimezungumza kizungu. Nikiongea kizungu wewe utajifungia madirishani huko.
Of course yes.
Sasa sikia, tuongee jambo la msingi. Sasa unajua mimi, unajua pigo zangu, nafikiri unajua. Mimi sichelewi ujue. Alafu hapa naonekana kama nimekaa sana, sijapata kichwa cha nani. Unajua mimi nikikamata mimi na
Wewe nikwambia kitu kimoja mwanangu. Sasa tunaendaga mbele, tunarudi kidogo nyuma. Punguza.
nipunguze nini?
Ehe. Yaani imefika wakati ujue madereva boda boda sasa hivi tuna jina jipya. Nipe tano mwanangu yale mchalo. Wewe wale sisi tunaitwa mchalo, lakini mchalo wewe sasa sio mchalo wa hela. Wewe mchalo wa hapa. Bwana. Sikupita sketi.
Unajua nini? Ukiona hivyo wewe hujapitwa na vitu kama hivyo, ujue wewe ujue una matatizo.
Inawezekana. Nilikuwa namvizia kitambo huyu.
Nani?
Mtoto anayekuja huyu. Huyu bwana huyu. Mzao mpya huyu. Mwanafunzi umeona?
Nikwambie kidogo, nisikie nikwambie kiji. Hizi mimi ndo pigo zangu sasa za mjini hapa.
Ziko.
Hizo hizo ambazo wewe unataka kuvamia.
Kwa sababu kauli yangu ya kwanza nilisikia kwamba huyu nilikuwa
Wewe tatizo unadandia magari kwa mbele, hii uniachie mimi. Toka wapi? Jua kali kama hivi. Cheki ulivyo sweat. Shati hujafunga vifungo vya nani, hebu angalia. Mambo.
Poa.
Salama. Mambo yanaendaje?
Sawa.
Bye sana kukuona.
Asante.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani wapi?
Nyumbani hapo kaka.
Twenzetu basi.
Amna, nashukuru.
Nafika pa. Twenzetu. Wewe unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi nimeshafika nyumbani.
Wapi?
Hapo kaka.
Hapo kati hapo. Hata tukazungumza maneno mawili matatu mara moja na nini? Tunataka kupita hivi kama hivi tumekaa kijiweni alafu tuongee at least hata kidogo tubadilishane mawazo au vipi? Da, una macho mazuri. Sasa ndio sasa unafanya nini sasa mpaka ulie? Ina maana utoke nje mpaka majirani wajue kinachoendelea na wewe.
Sasa ungeniambia kwamba unifanyia hivi.
Sasa kwa nini nilichokufanyia nimekufanyia vibaya? Mbona sijakufanyia kitu chochote kibaya?
Sasa ungeniambia mapenzi siku zote makubaliano.
Basi usilie, njoo basi nje basi. Chukua na begi ile, mbona unaacha begi? Sasa ndio unaondoka.
Sasa nikamwambia baba.
Kwa hiyo ndio unaondoka.
Nikamwambia baba.
Sikia wewe. Basi usilie hivyo, ina maana kila mtu akusikia una. Mchezo mmoja tu.
Koka.
Vipi?
Sio mwanao, hizo ndio disiplini sizozipenda. Wewe huwezi kuniita mimi mwanao wakati yote tuna ndevu hapa. Wewe unaitwa wafalme wa Kambale, mwanamke ndevu, mwanaume ndevu.
Hiyo misemo ya ngoja ngoja ngoja, hiyo misemo ya kisasa. Unajua sasa hivi bila kuitwa mwanangu ladha inapungua. Sasa nikuite nini wife?
Ah, unachukulia mimi vanila tena.
Asi maneno ya Kiingereza unajua maana yake?
Basi mimi laza nimekubali.
Ah, wife.
Ah, tuheshimiane sasa Ngoka.
Neno la Kiingereza.
Tuheshimiane nimekwambia.
Mimi nimelikopi lakini sijui maana yake.
Wife mume wako mimi.
Basi sirudi tena kuita.
Sasa ngoja. Mimi bwana nashindwa kuelewa huu utaratibu wa sasa hivi. Pale maskani kijiweni.
Uelewi vipi?
Sasa bwana Ngoka, unajua huyu mwenyekiti mimi simuelewi.
Mwenyekiti wa yule bodaboda.
Kwa sababu yule dogo anajiita boy yule. Abiria wangu wote wameenda kwake.
Sio abiria wameenda kwake wote na wananyima geo.
Basi
Hilo swala hilo kila mtu sasa hivi analijua. Lakini nyinyi mlichokosea, nyinyi sio watu wazuri kwangu.
Kwa nini?
Mmeshindwa kunipa taarifa ya kikao.
Sasa wewe Kidi wewe ndio mwenyekiti.
Kikao kilitangazwa siku mbili. Watu wote wanaoendesha bodaboda tukutane chini ya mwembe alipodondoka nyoka aliyokufa ghafla.
Sasa ukisema wote ina maana Wailala, Temeke, Manzese,
Kidi kwanza sikiliza.
Huku kwetu.
Tusikilizane jamani. Sio tukapoteza muda.
Swali limeniuma.
Swala gani sasa?
Swala kuna kikao mimi sijaambiwa.
Sasa wewe
Sasa wewe si mwenyekiti. Mwenyekiti yupo. Wewe ndo katibu. Sisi wajumbe hatuwezi tukampigia simu huyu.
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama mwenyekiti ameamua kukalia, katibu nimetibua. Mweka hazina zinaa. Umenielewa? Mwenyekiti amewananga. Unajua kuwananga? Yaani mwenyekiti kanya.
Mwenyekiti kanya?
Yaani sio kama nini? Yaani kanya boya maana yake. Maana msije mkubwa. Yaani kaongea. Kaongea ukilitimba, kaongea unafiki.
Hebu tupe kwanza.
Kwanza unajua pale kwenye kijio utakiwi.
Mimi.
Na mwenyekiti peke yake mimi
Hilo mimi nilijua ila nikafanya siri. Kwa sababu ningemwambia namkataa.
Kisa na mkasa.
Wewe unaonekana umetembea na mtu wake.
Wewe hutakiwi.
Kutembea si nilikuwa namsindikiza?
Umempakia kwenye bodaboda ndio maana yake. Umeona bwana? Akatoka hapo kanya kwako wewe.
Kanya kwangu mie?
Huyo ndo aonekani hatakiwi hata mtaani, sio pale.
Na ndugu zangu wamemwacha anye pale.
Kanyaboya.
Kazi kwako bwana wewe kauli.
Mwenyekiti sisi hatumtaki.
Sasa sisi hatutakiwi au sisi ndo hatumtaki mwenyekiti?
Sisi tukimkataa, wengine watamkataa zaidi.
Sawa.
Ngojeni. Lakini kabla sijafika hapa mlikuwa mnanizungumzia mimi.
Sio wewe. Hapa mada iliyokuwepo tulikuwa tunamzungumzia yule bwana Boya.
Sio Boya, yule aitwa Boy.
Boy.
Wengi wa bodaboda tumekuwa vishawishi vikubwa.
Sio tumekuwa, sema umekuwa.
Tumekuwa.
Kuharibu ndoa za watu.
Ndio.
Kuharibu wanafunzi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Alafu madereva wengi wa bodaboda tukioga alfajiri tunakuja kuoga alfajiri.
Na sisi ndo tunajua gesi zote za vichochoroni mpaka mijini.
Ndio.
Maana yake mwenye mwana mama akikwambia tu gesi hapa kwa Ngwale umefika. Sisi.
Mimi nawaambia kitu kimoja jamani. Nawaambia kitu kimoja. Baki njia kuu.
Usikubali kurubuniwa.
Chepuko sio dili. Ila mwanangu hutakiwi maskani.
Na mimi nakwambiaje nitamshawishi bwana Boy akuingize nyumbani kwake.
Mwanangu. Mbona hali yako sio ya kawaida? Naona ndimu, udongo, Mwanangu, naomba unieleze ukweli wako. Sasa leo mimi ni mtu mzima. Usinifiche kitu. Na mimi ndio mama yako ndio kuzaa. Sawa? Mimi ndio mama yako ndio kuzaa. Kama unalolosha jambo, kama unaenda, naomba unieleze ukweli wako. Hiyo mimba ya nani? Nikusamee nini sasa? Nikusamee nini? Niambie mwanangu, mimba ya nani? Mimi ndio mama yako. Siri yako siri yangu mimi. Hebu niambie mimba ya nani?
Kuna kijana mmoja hivi. Kuna kijana mmoja. Anaitwa Boy.
Anaitwa nani?
Anaitwa Boy. Alinibaka.
Alifanya nini?
Umebakwa? Anaweza kubaka. Kakubaka nani? Wewe sinaongea nawe.
Boy baba.
Boy. Huyu mtoto huyu. Yeye kakubaka wewe? Kachokoza. Kama alikuwa asikii mziki huu, basi atausikia mnanda. Kwa hiyo boy ndio kakubaka. Wewe kwani ukusema?
Msamehe. Msamehe. Msamehe.
Ainuka, twende kwa boy.
Na mbaya zaidi kamtia mimba.
Unasema?
Na kwamba na mbaya zaidi kamtia mimba. Ngoma kwa mjumbe hii.
Nipandishe mizuka. Inuka.
Mwanangu Zai, nenda shule mwanangu, kasome elimu muhimu wewe. Mwanangu Zai we, nenda shule mwanangu, kasome elimu muhimu we. Tena elimu hainaga mwisho. Waseme mwanangu, kimalizo tauona utamu wake. Burudani na starehe hazina mwisho, utazikuta. Epukana na masharobalo mitaani we. Kwanza wanapenda kuvaa swali makalioni. Zai, epukana na masharobalo mitaani mama. Wao wanapenda kuvaa swali makalioni. Waogope sana mama, mama. Wazai wana tabia mbaya. Najipongeza kwanza kidogo, najipa moyo. Najiliwaza maana maisha magumu. Zai! Zai! Ninatema maji ya kunywa mwanangu, maana nimeimba mpaka korote limekaa. Umenisikia mwanangu na kusifia eh? Lete maji mwanangu. Elimu muhimu. Ujumbe gani mwenzangu? Hata kesi ya kuku mtu kamkamata kuku kaiba kuku sioni. Haki ya Mungu. Mama kwanza, mbali ya yote mama umependeza.
Asante baba.
Tulia mama, utapata mtu mwenye maana. Sawa mwanangu eh? So unarukaruka tu mama. We mama umechukua sura mama yako mwanangu. Bismillah.
Wewe nyimbo yako nimeipenda.
Nyimbo yangu nyimbo yako. Nimekuimbia wewe mwanangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Haki ya mama haya, asante mwanangu. Mwanangu Zai we, nenda shule mwanangu, kasomewe elimu muhimu we. Je, umenisoma eh? Soma mwanangu we. Hey, jamani. Hata kesi ya kuku hamuniletei. Nakufa njaa mwenzenu. Hata kesi ya kuku. Jamani. Naishi vipi sasa?
Ukanieleza leo. Mwanangu kunieleza. Wakati wa kukuta.
Karibuni.
Asante.
Karibuni jamani.
Asante.
Ehe.
Asi hapa hatuja kuja kukaa.
Ndiyo babangu.
Lakini muongeaji zaidi mama.
Ehe. Ila baba, we mzee wangu bwana, tumesoma wote, unakumbuka mpaka ubao unavunjika.
I will remember, I will know.
Tumesoma wote mpaka tumemkunguta mwalimu Makonzi.
I will remember, I will know.
Mume wangu sema, mwambie
Najua.
Ndo maana yake.
unaficha unaogopa kitu gani?
Na nikakupa raha, kuna nyimbo moja nimekupa burudani kipingine.
Nasikiliza.
Mzee wangu na mwanya, na mwanya ni kama uchochoro.
Nya.
Yani upati shida kutema, mbona mate anatoka kwa wala kwa
Ida.
Bwana wewe,
zako.
Oya.
Ndio baba.
Tulia. Hapa sisi tumekuja kwa kazi moja.
Baba lungu hilo. Baba lungu hilo.
Mwambie.
mume wangu umesoma naye dawati moja mpaka madaftari yakachanika, mwalimu akazeeka.
Sana. Na mwalimu tumemchangia mwalimu tumempiga makonzi.
Wewe unashindwa kumwambia? Unashindwa kumwambia alichokifanya mwanae na alichofanya nani, alichofanywa mwanao.
Sasa hivi wanawake wamepewa kipaumbele. Ongea.
Shortcut mama.
Sasa nasemaje? Mjumbe, wewe ni mjumbe.
Ndio mimi.
Afu wewe na mume wangu yani mtaani hapa mnapatana hakuna mfano.
Sana. Sana. Soiba wangu wa karibu sana.
Sasa mjumbe, kitendo chofanywa huyu mwenetu, si sahihi.
Kipi tena?
We uoni?
Wewe muone.
Nione kwa simuone kama na jela.
We uoni?
Mtume baba fimbo baba fimbo na jicho hilo. Ndio nielekeze sasa kitu gani?
Nasema hivi kwa shortcut, mwanangu ana mimba.
Shortcut. Sasa mimi ndo nimempa mimba.
Malalamiko tumeshata chungu mzima hapa.
Sasa maana mimi kwa mnemba mwanangu ana mimba, mimi ndo nimempa ujauzito jamani au kitu gani? Mbona mnanisakama jamani?
Semaje? Mjumbe wewe kama mjumbe ukileta malalamiko unayafanyia kazi.
Alompa mimba nani?
Wewe unamjua.
Mwanao.
Mwanangu mie?
Hujui?
Mimi na mtoto wa kiume. Leo makubwa leo. Mimi na mtoto wa kike jamani. Wadai!
Sio wewe.
Nani?
Sema sasa.
Boy.
Nataka kushangaa mwenzangu.
Boy wake huyu baba.
Boy kuna boy nataka kupoja uzito. Ambi kijana ana tabia mbaya huyo.
Sasa mbona
Sasa mimi nishamchukulia sana hatua na anatafutwa. Kijana ana tabia mbaya. Kijana ana tabia mbaya sana. Boy mimi namtambua boy. Sasa la msingi sio mbaya.
Utakuwa na mfereji.
Nyinyi nendeni. Mimi nitalifanyia kazi. Na mimi nina uchungu naye sana huyu bwana boy. Kwa hiyo wazee wangu msio na wasiwasi. Mama, usikonde.
Unasikia mume wangu?
Kwa sababu amekufanya kitu kibaya bila ridhaa yako. Sasa mimi nitalifanyia kazi.
Unasikia mume wangu? Huyu boy hawezi kumfanyia kazi.
Hivi tena?
Kila siku anampenyezea penyezea. Umeona eh? Mzee Vocha. Mzee Taklima. Naona eh?
Lakini sio kwa tatizo hili.
Hapana. Hufanyi kazi yako kwa usahihi mjumbe wewe. Unapenda sana Taklima.
Mama ananichukulia dhambi yake ya Mungu. Mama ananilia dhambi. Kwa sababu huyu mama hali aliyokuwa nayo tena kitendo kibaya sana, sio kwa ridhaa yake. Siwezi kuchukulia kimzamzaa kama hivi.
Kumbe unalijua.
Siwezi kuchukulia mzaa namna hii.
Nauliza ati nani? Mwanangu. Wakati unamjua kabisa ni boy kafanya shughuli hiyo.
Nilikuwa ninauliza mama. Nilikuwa ninauliza. Lakini swala hili lazima nilivalie njuga hili. Hawezi kumpa ujauzito mwanafunzi hata kidogo.
Mjumbe umechaguliwa na wananchi.
Ndio.
Wafanyie kazi wananchi.
Ndio maana yake.
Anapokea pokea Taklima.
Mama basi tena imeisha, sikwambia tunaifanyia kazi. Mbona unaongea sana mama?
Hiyo kazi mpaka lini?
Baba, wewe niache mimi. Kama nitakosea basi mnipeleke mimi polisi.
Niambie hiyo kazi unaifanya mpaka lini?
Kesho tu shamaliza maisha.
Kwa hiyo kesho kutwa
nitamtafuta kwa vumba na ubani. Nendeni wazee wangu, sio na wasiwasi.
Chunga.
Sawa mzee wangu.
Mtu amekuwa mbakaji mtaani.
Na kama kuchunga nitachunga ng'ombe nguruwe.
Sasa
Wasema
Baba baba, hasira mbaya utajikuta ukisegelea Oh.
baba. Yako ya kuponza. Ulimi.
Baba na utu uzima uliokuwa nao huo utakuwa kama babu Sea haki ya Mungu.
Ulimi huo unakuponza.
Basi baba.
Ili lungu.
Huwezi kuongea nini?
Hebu naomba ili lungu kwanza.
Wakati mimi na machungu.
Nitaifanyia kazi sawa eh? Nitaifanyia kazi.
Kwa kijana.
Sawa, lakini ndio usipige mtu lungu, utakosa sheria.
Nashangaa. Baba umenielewa lakini.
Na utashangaa kweli.
Baba huyu ana hasira huyu.
Na utashangaa kweli.
Baba angekuwa afande huyu.
Basi mume wangu.
Angekuwa anapiga kweli watu. Asante baba. Umenisifia na akili nyingi.
Nani kakusifia? Nani kakusifia? Nani kakusifia?
Baba imekuwa ugomvi.
Nani kakusifia?
Baba jamani mwenye mwemvuli, mama hujaja na mwemvuli.
Nani kakusifia?
Baba mama hujaja na mwemvuli we. Mwenzako ninaloa kambo za masika.
Mwenzangu.
Masika.
Haki ya Mungu. Baba wewe nenda, mimi nitalifanyia kazi.
Pressure mwenzio, unajua mimi na pressure nitakufa.
Nitalifanyia kazi.
Vipi wewe mbona unafunga mlango? Hebu nifungulie kwanza. Kuna nini? Sasa mbona unanifanyia kitu kama hicho leo inakuwaje? Mbona unafunga mlango? Tatizo ni? Sikuelewi tatizo nini? Mbona unafunga mlango?
Mbona kama una ugomvi? Hebu ngoja. Mbona kama una ugomvi? Sio unafungua. Wewe unafungua mlango wa nini bana? Sikia nikwambie dada.
Siku zote unaongea na mwenye mbwa.
Ile hela unaonidai mimi nitakuletea kule gengeni. Usijali. Hela yako mimi nakuletea hela.
Unaongea na nani? Mimi mbwa kwa hiyo.
Wewe kwani unakwambie? Sikiza bana. Mimi nisikizeni mimi ninachozungumza. Hela yako nitakuletea si gengeni hapo.
Oi, rudi nieleze ukweli huyu nani?
Wewe niambie nani?
Sitaki kuchezea akili yangu wewe. Umesikia? Sisi wengine sio watu wa kuchezewa chezewa tu kama unavyotuona.
Mimi usinishike kwa kuniona labda hivi. Wewe hapo utaondoka.
Siondoki. Unaona siongei na mpungufu wa akili tayari wakamilika.
Utaondoka. Hapa kwako.
Sio kwangu.
Mimi mpungufu wa akili.
Nadhani mimi mtu wa kuchezewa chezewa wewe.
Yaani wewe ulipotoka huko katika mimi na wewe nani mpungufu wa akili?
Wewe mwanaume hivi wewe. Nimetoka huko nimekupata wewe mpenzi wangu, lakini sikujua kama atakuja kunikuta mambo kama haya.
Umeelewa umeshamuelewa huyu anataka kutuharibia maisha huyu.
Eti anataka kutuharibia maisha. Na mwenyewe unajiona unapendwa.
Achana naye huyu.
Wewe sasa unaenda wapi? Rudi hapa.
Unaenda wapi?
Hapa useme nani huyu?
Unaenda wapi? Wewe unaenda wapi?
Wewe
Wewe mbavu mwenyewe.
Na nini unasema sema si wewe.
Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Sapa.
Salama.
Hebu jibu vizuri, mbona unajibu kwa mashaka mashaka?
Nzuri.
Hatuna maneno mengi, tunakuja kuuliza mjumbe tumemkuta.
Mjumbe.
Mbona jinga tangata huyu?
Sasa ina maana wewe mjui mjumbe au?
Mjumbe katoka.
Ametoka. Amekwenda wapi? Hebu jibu bwana.
Kaenda pale. Piteni hivi hapa, mtaa wa nyuma pale, nyumba kwanza, ya pili, ya tatu ina geti jekundu.
Sawa. Jiangalie sana. Ah, twendeni. Twende iko. Ah, njoo.
Amani tu mjumbe. Sasa unakimbia nini?
Njoo mjumbe, njoo.
Unajua mimi mwoga sana mapolisi.
Wala ina tatizo.
Nilipoona Rwanda nikaona hata hii amani hakuna tena.
Wala hakuna tatizo.
Ah, baba zangu.
Ah, sogea karibu.
Sawa mzee. Ndio.
Sisi bwana hatuna jambo baya. Sisi ni watu wa amani kama unavyojua. Mapolisi zote sisi watu wa amani.
Ndio baba.
Tumetoka kwako kutizama, tukamkuta binti yako, tukamuulizia, akasema mjumbe hayupo. Sasa tuko katika taratibu ya kutaka kukutafuta.
Tatizo nini?
Bwana mjumbe, unamfahamu kijana mmoja anaitwa Boy?
Namfahamu vizuri mno. Tena sana tu.
Sasa huyo ndo tuna shida naye kwa sababu amesababisha matatizo makubwa kwa huyu binti unayemuona hapa. Na bado kuna mambo mengi mabaya tu mengi mtaani hapa.
Sana, yule kijana ni mbaya sana.
Sasa unaweza ukatupa ushirikiano tukamtafuta yuko wapi huyu mtu? Maana tumeenda kwake kule hatujamkuta.
Mimi msema kweli. Na msema kweli siku zote mpenzi wa Mungu, jamani. Na mimi naogopa sana serikali. Na sheria, mtu ufuate sheria za serikali.
Ndio.
Ukikiuka sheria matatizo.
Ndio maana umekupa ujumbe. Ndio maana tukupa ujumbe.
Mimi tangu nimezaliwa sijajua mahabusu, sijajua kutiwa ndani mimi. Mimi yule kijana namfahamu vizuri na tabia zake nazijua vizuri. Nishamuona mara nyingi.
Sasa
nishamwambia tabia zako unazozifanya ipo siku utakufa segelea.
Ndio leo imesika. Sasa tunakuomba ushirikiano.
Ndio.
Tupeleke
kwa huyu mtu.
Napajua vizuri hivi katika mihangaiko yangu nilimuona hivi muda si mrefu.
Wapi mumeona?
Nimemuona maeneo haya. Twendeni.
Hebu
Mimi bana sina ubaya, twendeni nikupeleke. Kamata!
Kamata!
Huyo mkamateni. Kamata! Safi. Kamata. Nikwambia mimi. Nikwambia.
Tulia.
Hebu lete kwanza.
Unamfahamu kama mjumbe? Unamheshimu huyo?
Unapenda kufanya.
Tulia.
Unapenda kufanya?
Tulia.
Tafuta huyu. Shida yetu kubwa tukutafuta bwana Boy. Na leo
wewe unataka
Tulia, utavunjika miguu hapa. Uko chini ya ulinzi.
Hebu tuliza.
Umeona kazi? Kama unataka kutulia utapata matatizo.
Afande, hebu chukua kirungu hiko kwanza.
Sawa.
Hebu chukua kirungu.
Bwana Boy, umejifanya mjanja sana. Unafanya matukio ya ajabu. Leo tumekuja kupata kibali kikubwa kwa mjumbe, leo unaelekea jela.
Afande nisamee.
Kusamee kwa nini?
Nisamee tuongee basi.
Ah, wapi? Wewe pumbavu kweli wewe unaongea nini? Unataka kuongea nini?
Huyu vile vile nani? Si ndio vile vile. Nataka kuongea jamani ni hivi. Huyu ndio yule kijana. Sawa. Kijana huyu kwa kweli mimi namtambua kama nilivyosema. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kijana, kiukweli nilikuwa nimekufadhili vizuri sana lakini wewe si mtu mzuri. Wewe unanichenjia kibao mpaka mimi. Unamfirigisa mwanangu kwenye miwa. Unafanya mapenzi na mwanangu ndani ya miwa.
Yaani yote akili yako hii, akili yako hii.
Pamoja ulikuwa unanipa nipa kidogo takilima vihela hela kidogo pa kula kula na nini.
Hebu tulia kwanza.
Baba usio na hasira babangu.
Hebu tulia. Tulia.
Mafande wapo, baba usio na hasira. Mafande wapo, hao ndo waamuzi. Huyu sio mwizi.
Hebu mjumbe rudia tena. Rudia tena. Huo alikuwa anafanyaje?
Huyu bwana huyu. Nilikuwa namfadhili sana namsaidia zaidi katika maisha yake matatizo kama ya uso bwana. Lakini mtu mbaya sana huyu. Kani Nifanyia ubaya hata mimi mwenyewe. Mwanangu za yule.
Kuna kitu nimesikia umesema alikuwa
anasema anamsaidia viela yani kwa maisha, sio
Taklima vihela hela kidogo ya 20.
Sasa afande mwachie huyu. Umeelewa? Huyu mwachie. We mzee yuko wapi?
Wewe hebu tulia za maisha.
Yaani wa solution wala nini?
Sio tu.
Ni taklima
Ulikuwa unampa hela za nini huyu?
Taklima.
Alikuwa anampa tu hivi akiniomba kwa mfano kama taklima.
Hela za nini ulikuwa unampa?
Alikuwa anakuomba.
Nani tu mambo fulani.
Wewe useme ukweli na wewe.
Hebu sema
mimi hujui wewe.
Sio rushwa.
Sio rushwa ni
Sikiza mjumbe, sio tuna akili timamu.
Sasa Sasa
umeelewa?
mnachenja kibao tena.
Sio kuchenja kibao. Hela za shukuru unachukua hela za nini?
Za nini?
Mimi sio fisadi jamani. Huyu kijana
afande usiulize. Kamata huyu.
Wewe jamani.
Na wewe pia.
Jamani.
Kuongea kitoto tutamalizana.
Tumsalie mtume jamani.
Wala kuna tutamalizana tu.
mimi nimekupelekeni mpaka mmemkamata
Wewe twende. Ngoja nikwambie.
Huyu naye anasema unasema una taklima.
Jamani.
Wala kuna tatizo.
Haki ya Mungu kwa jamani, polisi hawana urafiki.
Hilo linajulikana.
Nimekusaidieni
Lakini mimi wewe sijakukamata, tunakwenda kuyazungumza. Niko nimekukamata bwana. Tunakwenda kuyazungumza.
Mbona umenikuida mama, umenikuida. Mbona umenikuida?
Nyie siku wazee mnakimbia vizuri.
Nani kusaidia kwake babangu, kukusaidia kwake baba.
Mimi siwezi kujua kwamba ile pesa
ama kweli nyinyi polisi nyinyi hamna urafiki nyinyi.
Hebu changamka.
Na nimekoma siku nyingine sirudi tena.
Hilo linajulikana.
Kuonesha mtume sirudi tena. Sawa poa. Mimi nataka kusema kweli polisi.
Na ukisema
Na mimi siogopi polisi.
Agoge polisi. Haina tatizo.
Bali ndio hii.
Afande utaniumiza
bana. Sio kama mbuzi.
Sio taratibu.
Wewe. Ninaanza nikakusupekana kama mbuzi.
Wewe bwana
Kwanza wewe una wangwana. Kitambulisho.
Hayo maneno.
Najua huyu polisi.